How it started ili mimi nijuane na Njoroge. Njoroge mwenye hata sikuona na macho. Na hizi makaratasi unaona hapa, hizi ni chart nimeprint, nimeenda nikaprint saa hizi zote. Nimeenda nikaprint ili nikuje na whatever we have been talking with this guy from Hamad Hospital. Njoroge akiwa Kenya alikoniwa na watu hao wanne wako huku Qatar na ni Wakenya wenzao na wao ni wana huko kwao Kiambu. Sasa Njoroge, hiyo story ya Njoroge nitawakuja kuwachapia kwa life ingine, kwa sababu those are conments na hao watu hata wanataka, hao watu wanataka polisi. Hata hii kesi si yangu hii, hata hii kesi inafaa iende polisi. Sasa kama kawaida mnajua mtu akiwa na shida anakujaga kwa my inbox pale nini? Pale WhatsApp. Na ukikuja kwa WhatsApp yangu lazima ni kama ni mambo na agent huanga nafuatilia kwanza. Lakini hii story ya Njoroge nilitumiwa na mtu wa kwanza, nikaignore. Nikatumiwa na mtu wa pili the same story ya Njoroge, nikaignore. Mtu wa tatu akanitumia. Mtu wa tatu alinitumia na ni mwanaume ako Hamad. Akaniambia I hope kuna mtu amekutumia hii, kuna mtu amenipea hii namba yako na amekwambia story ya Njoroge but hujarespond. Na alinitumia message akasema hivi: mimi naitwa Joe, I work in Hamad Hospital. I got your number from a friend of mine. I think she told you about me and the guy who is in hospital. Sasa huyo ni mwenye alifanya sasa nijuane na Njoroge. Huyu ni Mkenya mwenzetu anafanya kazi ya security pale Hamad Hospital, lakini akapatana na huyu mgonjwa Mkenya. Alafu akaendelea akaniambia, actually the guy came here last year December. Last year December, hakukuwa kumeanza corona. The guy came here last year December being promised painting job, but there was no job upon arrival. Where he was staying, they were chased away since COVID came, and he has been sleeping on the street in Doha. Imagine, huyu ni mzee amekoniwa na watu wa Kenya, watu wa kwao, anakuja kulala kwa street huku Doha. Sleeping in the street in Doha. He came here very sick. Sasa si ati akitoka Kenya alikuwa mgonjwa, akienda Hamad alikuja alipelekwa akiwa mgonjwa sana. Very sick. He was assisted by a Bengali. Njoroge, imagine, ni Mkenya, ametolewa na Wakenya, akakuja akakoniwa, hakuna job, hata hiyo kampani nimetumiwa hakuna, it doesn't exist here in Qatar. Huyu Njoroge alisaidiwa na Bangladesh, people from Bangladesh ndio walimsaidia wakampeleka Hamad Hospital. Now he is recovering but with no job and nowhere to go. He had talked with the hospital social workers and had promised that she will communicate with the embassy. We still waiting for the response. He was conned. He was conned 300,000 according to what he told me. If you can assist him in any way, we can be thankful, bro. His name is Alois Njoroge from Kanuga, Kiambu County. Sasa hiyo ni message yenye nimetumiwa na mtu alikuwa anafanya kazi Hamad Hospital. Hata sasa ako huko na tunaongeaga na yeye sana. Mimi kutumiwa message kama hiyo nilijibu nikamwambia hivi kwa sababu kulikuwaga na ilikuwa ni Eid. Yeah, hii mwezi kulikuwa na Eid. Embassy ilikuwa imefungwa. Mimi nikareply nikamuuliza currently ako wapi saa hizi? Mwambie date 9 this month. Sasa tunaongea hii mwezi ya this August. Nikamwambia kwa sababu embassy ilikuwa, nikamwambia embassy ikifunguliwa aende date 9 Embassy of Kenya, I will call someone there atasaidika. Akanireply thanks a lot bro. Akaniambia he is in Hamad Hospital acute admission unit bed 2 in old emergency. He is not yet discharged, already forwarded. Mi nikamwambia kwa sababu mi ukiniletea kesi kitu ya kwanza kufanya na forward to embassy, kwa sababu mimi watu wa we have a very good ambassador there, anafanya kazi nzuri sana. Nika forward hii kesi kwa embassy. Sasa mimi forward kesi yangu hiyo ni paper 1.
Embassy walinireply wakaniambia, "I want you to see these people. They work a lot." Wakaniambia, "I have read the story and I see he has suffered through trafficking. I call his case a trafficking case. First, let him get well soon and we can follow from the secondary. I call my friend in Hamad Social Workers main office to find out more about him." Sasa hiyo ni answer yenye nilipata from Hamad. Wakaniambia wamejua hii kesi yake inaitagwa human trafficking. That means hao ni watu walikuwa wamemcon, that is human trafficking. Hakuna mtu alikuwa anajua kama kuna mtu kama huyo ana exist. Na walijaribu kwa sababu kupita Hamad, hiyo Hamad Airport si gumu. So they are conmen na wanajulikana, wanaonekana ni kitu wamezoea, but I will not expose them first kwa sababu sasa tunataka pesa ya kusaidia Njoroge. Haya. I need his full wakaniambia, embassy wakaniambia, "I need his full names and passport number, and because ako Hamad, I need HC number yake. Please help me to help him." Ananiambia niwasaidia, tumsaidie. That's how we work and I love this. Nikamwambia, na mimi nikaforward huyo jamaa, nikamwambia anitumie hizo vitu. Sasa hiyo sasa si mwenye mgonjwa mwenye ananipea hiyo story yote. Nikamtumia, nikamwambia anipe full names ya sasa Alois Njoroge mwenye sasa tunaongelelea na anitumie passport number, na akafanya hivyo, akanitumia hizo vitu zote. Passport jina ilikuja Njoroge Alois, passport number A1707430. He, nini ya Hamad? Hiyo namba ya Hamad ilikuwa ni HC06054883. Ami nikamwambia asante. Hiyo that was August 9. Sasa August 10 akanitumia, akaniuliza kwanza, mimi nikachukua namba ya Njoroge nikampigia, nikamwambia, "Your case now is in embassy, let's see what we can help." Na tunaongea kitu ime happen within hata wiki 2 haijamalizika. Haya, let us continue. Oh sorry, apole. Haya, after Njoroge kesi yake kufika kwa embassy, I tell you within 3 days alikuwa amedischargiwa na alikuwa amebukiwa flight. Njoroge akaenda na I have a witness kwa sababu kuna msichana mwingine alikuwa anaenda the same flight, nikamwambia kwa hiyo ndege, kwa sababu hata huyu msichana alikuja akiwa na shida, tukasaidiana na vitu za Mungu ho happen, kwa sababu huyo msichana alikaa sana bila kuenda, na the same day Njoroge alikuwa naenda, ndivyo huyo msichana alikuwa naenda. Nikapigia huyo msichana anaitwa Rose. Rose, nikamwambia, "Rose, kwa hiyo ndege mnaenda kuna Mkenya mgonjwa, ningetaka kupe namba yake umpigie simu ili in case of anything msaidiane na yeye mpaka afike Kenya." Rose alimpigia according to sasa akaniambia nimepigia huyo jamaa lakini hawajapatana. Rose hawakupatana kwa sababu walienda nini, hawakupatana, lakini venye alifika Kenya airport, Rose ndiye wa kwanza alikuwa kunitumia message akaniambia wenye tulikuja na hiyo ndege tumefika salama, lakini Njoroge sikumuona because sikuwa na credit iliisha nikiwa Hamad Airport, lakini huku Kenya labda unitumie namba yake. Unfortunately sikumtumia namba kwa sababu unajua mtu akifika pale anakuwaga very excited. Sasa huyo ako na familia na hao familia ya Njoroge walikuwa wamefurahia sana sana kuona Njoroge amerudi wapi? Nyumbani. Njoroge akiwa pale huku Hamad alikuwa na ugonjwa ya sasa nataka tukuja hapo. Kwa sababu haya unaona. Hi jambo, they arrived safely, just informed by his wife. Sasa ni huyo jamaa wa airport ndiye aliniambia ati bibi yake alitumia message huyo jamaa, hata sio mimi. Na mimi nikamwambia, "Yeah, only that I didn't have any contact from him, but huyo demu alikuwa na yeye aliniambia wamefika and I am so happy." Me I replied to him that huyo jamaa wa Hamad huyo sasa mwenye tulikuwa tunasaidiana.
Akanitumia namba ya bibi yake, na mimi immediately nikapigia bibi yake na nikamuuliza kama Njoroge amefika. Akaniambia Njoroge amefika vizuri na wako na yeye na wanaenda sasa nyumbani. Na wanaenda nyumbani. Sasa Njoroge akiwa Hamad, shida yake ilikuwa ni wapi? Shida ya Njoroge ndio sasa tunakuja. This Njoroge alienda hospital si jana, juzi. Bibi yake akanitumia message akaniambia, "Hi Njau, good morning. Njoroge amepelekwa hospitali, amelazwa hospitali kwa sababu hajapona vizuri." Remember akitoka huku alitolewa hospital. Sasa kwa sababu hiyo kesi yake hakuna, hana sponsor, hana nini, immediately sasa embassy walifanya venye walifanya, Njoroge akarudishwa wapi? Nyumbani. Kwa sababu and that's what we want, kwa sababu mtu kama huyo hatugeanza kupeleka ati tufuatilie hawa watu, afadhali aende Kenya. The reason why, kwa sababu kesi ingekuwa kubwa na kuna ndege inaenda. And thank you so much kwa embassy kwa sababu hiyo kazi walifanya mpaka Njoroge akarudi nyumbani. Sasa akanipigia akaniambia, I think mliona hiyo post niliweka post mbili. Akaniambia Njoroge ako na alipelekwa hospitali Kiambu. Nikamuuliza shida ni wapi? Akaniambia when Njoroge was in Qatar, he was a combination of BP, diabetes, lungs and kidney ziko na maji. You understand me? He was diagnosed there in Qatar. Akiwa huku Qatar sasa alikuwa na hizo shida. Sasa si unaona akifika sasa kukaa kidogo shida imeanza tena. Then here in Kenya, Kiambu Hospital, the doctor says moyo wake ni kubwa pande moja. Kwa hivyo shida saa hii yenye iko na Njoroge kutoka December last year mpaka saa hii Njoroge amekuwa akiteseka. Kwa nini? Alitoka Kenya akiwa amekoniwa, kufika huku wakafukuzwa. Njoroge amekuwa akilala kwa street, alikuwa anasaidiwa na Bangladesh, akagojeka Njoroge akiwa kwa street. Hawa Bangladesh wakampeleka mpaka hospital. Kufika huko hospital sasa alikuwa anatritiwa huko. Venye tu kesi ilikuja kwangu mimi, venye kwa sababu nimesema nilikuwa nimetumiwa na watu watatu, ikakuja kwangu mimi nikapiga simu yangu embassy, embassy wakafanya mambo yao, Njoroge akarudishwa nyumbani. Lakini Njoroge akirudishwa nyumbani, I want you to get this well, alitolewa Hamad Hospital. Alitolewa Hamad, akachukuliwa akaenda akapelekwa airport na akaenda nyumbani. Sasa Njoroge ni mgonjwa. Saa hii Njoroge kwa kila nini inaitwa hii picha anapigwa pesa, amepigwa picha ine na ni pesa mingi, na bado hata sasa hivi wananiambia eti daktari atakuja next week on Thursday. Kwa hivyo ni kuonyeshana Njoroge atakaa sana kwa kitanda huko, na Njoroge sasa hii hana uwezo, kwa sababu remember he was conned. You remember that he was conned, he don't have money. Alikuja huku hakuna kitu alikuwa nayo. Kwa hivyo Njoroge ile kitu anataka wa Kenya, people from Gulf, people from Kenya, everywhere. This is the time I need you to help Njoroge. Na nimeweka namba ya Njoroge hapo ya M-Pesa. Nimeweka namba ya M-Pesa hapo ya Njoroge kwa sababu sasa saa hii anataka atibiwe, moyo wake ni kubwa. Alafu those people who conned him, I have your names, full names. I have your Qatar number. I have your everything. I know how much you started from conning from him, 20,000, 50,000, 150,000 na 150,000, sijui 85,000. Mlikuja mlimkoni na style, na kuna mtu na mjue nyinyi ni wakora. Kuna mtu mpaka mlituma Kenya, hata sijui alienda aje, sijui alienda kitu January ili mkuje msaidiane na yeye mkoni Njoroge. Njoroge now need people from all corner. He need help. He need money. Then kama hii kesi ya kukoniwa iende polisi kwa sababu they have their evidence. Ndio wamenitumia, lakini niwaambia sitaguza hiyo kwanza. Sasa hii tutafutie Njoroge pesa, na mimi msinitumie kitu. Hiyo namba nimepeana hapo ni ya bibi yake. Namba ya bibi yake ni 0711 211 776, na jina itatoka Mary Wanjiku Ndung'u. Mary Wanjiku Ndung'u. Hiyo ni namba ya bibi yake. Sasa hii tukiongea na bibi yake kitu 6. Imagine mtu alikuja Qatar kutafuta, ananiambia ametoka kumuosha hospitali. How sad is that?
Mtu aliwekelea hiyo pesa yote akuje huku atafute apate kazi, kwa sababu I think hiyo job alikuwa amepromisiwa, labda ilikuwa salary imewekwa pesa mingi. Nitaangalia hizo details, kwa sababu huwezi toa 300,000 yenye wanasema amekoniwa ikuwe ilikuwa pesa kidogo, kwa sababu ni kazi ya paint na what I know, kazi ya paint kulingana na age yake hiyo ni pesa, ni kazi ilikuwa na pesa mingi, ndio maana walikuwa wanamdanganya hivyo. Na hiyo kampuni wametuma, it doesn't exist. Hiyo itakuja story for another day, but for now let us help Njoroge. I have all, you see, makaratasi zote zimebeba hiyo story ya nani, ya Njoroge, Alois Njoroge. Kwa hivyo mimi ningetaka huyo Njoroge sahii anaumia, amelala hospital. Hiyo kitu inaniuma sana kwa sababu how on earth Kenyan, tunasema Kenyans for Kenyans, we help each other, but there is Kenyans for Kenyans who are doing inhuman things. Mnaenda mnakula pesa ya mtu kama huyo na mko huku Qatar. Hiyo ndio wewe, yani umefika huku umeanza kukon watu, unakula jasho ya mtu unakuja kumweka huku analala kwa street. How sad is that? Hata hujui, hata na, I know you don't know whether Njoroge is in Kenya. Even if you are watching, I know you don't know, but Njoroge came to good hearts, people who have humanity, people who think about others, people who don't care about your money, people who need people to live. Lakini nyinyi hiyo mshahara mnapewa, hata hiyo ni pesa yenu imelaaniwa. How can you take all that money for that mzee? That was so sad. Saa hii amepelekwa anaenda kuoshwa. Mtu alikuja akiwa mzima anaenda kuoshwa hospitali. Bibi anagojea mtu arudi na pesa anarudi kwenda kuosha mtu. I know you don't know, you people in Qatar. We have a girl here alikuwa Keboi. She died. Familia wamekuja wameniambia we need your help. Lakini help kama hiyo bado nilisukuma embassy kwa sababu huyo msichana alikuwa Keboi. There is nothing I can do. But embassy they can do. Huyo msichana alikufa for heart attack. Na wale wote walikuwa nao, I think they will be deported too. And that's why I'm trying to tell you girls, hata kama ni kupotea, it is better ukipotea uende embassy ama uende police. Lakini si upotee uende kutafuta job na huko ukipata job, ukipata shida, si waobei mkufe, kwa sababu kama huyo alikufa na alikuwa Keboi, watu wangu, let us think. Sasa huyo ameletea wale hao Keboi wengine wote shida. Hao wote wamewekwa ndani na watadipotiwa because they are not, they are under sponsors. Sasa unaona mtu mwingine sasa, the reason why I'm saying this, huyo mwenye amekufa hatuwezi mchangia kwa sababu tunamchangia pesa ya nini? Huyo atapelekwa nyumbani na watu wao watamzika, which is very sad. Wacha tusaidie mwenye ako uhai, mwenye alikuwa amekuja. You know we use money to get money, and maybe you people might think, how comes he used all that money? You don't know how much was the salary yenye alikuwa amepromisiwa. But with the conman people, people who don't think, people who don't care about others. It is a high time we think. Let us be smart. Wacheni kunyang'anya, hata wacheni kunyang'anya mtu. Mimi Njau wa Qatar. Mimi nikikwambia unitumie kitu, no, labda ile yangu mimi ya kujoke, but hata agent mwenye nilisema na agent mwenye niko na yeye, mwenye alikuwa anani promise job na mwenye alikuwa anataka kuwatafutia job, she is a very genuine. Huyo si mtu hataki kukula pesa ya mtu, kwa sababu anajua hakuna visa, hakuna, serikali haijaanza kupeana visa. Kwa nini achukue pesa yako akule? You are not an agent, you are just a nothing. Wewe ni best friend. Kwanza mnashikana na mama mwingine sijui anaitwa Mariam, ako huko Kiambu, anaitwa Miriam, ako na jina moja tu anaitwa Miriam. Sijui kama mnatumiaga urogi ama mnatumiaga nini mkienda kukoni mtu, lakini mjue what Njoroge is going through in that bed. I pray to God that you will suffer too, because that was inhuman. That was inhuman. Saa hizi Njoroge ako Kenya. I'm very happy to hear. Afadhali Njoroge hivyo anateseka akiwa Kenya. Imagine what if he is here. Huku sisi we did our part, I did my part.
The guy Mushiri is in Hamad Hospital. He did his part. Embassy, they finish everything. And thank you to ambassador in Kenyan embassy in Qatar. Kwa hivyo watu wangu, sasa nimesimama kuwaambia, nimewatolea kofia. Hiyo namba tumepeana hapo. Mtume kitu tusaidie Bwana Njoroge. Kenyans for Kenyans. Please on alafu kuna kitu ingine. There is these people for Tuko News. Kama kuna mtu ako na namba yao hawa wa Tuko News, I know they can cover that story very well. I have give them go ahead. Go chukueni hiyo namba mpige, muende mchukue, muende mfuatilie any media wenye wanataka kufuatilia story ya Njoroge, because you might think Njau wa Qatar came here to lie, but I would like any person from media aende afuate hiyo story ya Njoroge so that they know where it all started. Hii kwa sababu hiyo story kama hiyo ikifika kwa media, hao watu wote watawekwa X. Na hata ukikua Qatar, labda ukae Qatar milele, ukituka Qatar ujulikane wewe ni wewe ulikuwa ni huyu mzee, ukifika Kenya unashikwa na unawekwa ndani. Mimi ningetaka hiyo story watu wa Tuko News, any media wenye wangetaka kufuata hiyo story, namba ndio hiyo hiyo, mkifikia Njoroge, bibi ya Njoroge atawasaidia. Kwa sababu saa hii Njoroge is suffering because of conments, people who love themselves, people who don't think they are about other people's, people who are greedy. Nataka mumtag Lynn Ngugi, anaitwa Lynn Ngugi. Mwambieni aende afuate hiyo story. Hiyo ni go ahead. Or any social media, any media. Mngetaka muende mfuate hiyo story ya Njoroge. Kwa sababu Njoroge anaumia kwa sababu ya watu wanaojipenda, watu wanapenda kukula ya bure, na wakikuja huku mnakuja kutesa Mkenya mwenzenu. We normally say here in Gulf, Kenyans for Kenyans. Lakini Kenyans for animals. Au ni Kenyans for animal. Kwa sababu Njoroge alikuja akiwa Mkenya mwenye anataka kufanya job apate pesa yake, lakini kuna wengine wana mkono. Those gangs. Kwa sababu nyinyi you are gangs. Mko huku. Mnafaa mfuatwe na mlipe hiyo pesa. Huyu mtu alikuja kutesekea huku. Na acha nirudie namba 0711 211 776. Hiyo ni namba ya Mary Wanjiku Ndung'u. Hiyo ni ile mtamtumia nayo M-Pesa. Hata hapa kwa headline nimeiweka. Tafadhali wa Kenya, tusaidie Njoroge. Na kama ungetaka kwenda kuona Njoroge bado kama uko Kenya, ili uconfirm, enda upige hiyo namba, utapatana na bibi yake, mtaenda mpaka huko Kiambu Hospital. Watu wa media mwenye angetaka, endeni mfuate hiyo kesi hapo. Tungesikia vizuri sana if you can go and cover that story of Njoroge. What if Njoroge angekufia kwa street? Kusikizekane kuna mtu amekufia huku. Amekufia huku kwa street. Eh? What if angekufia huku kwa street, tuitiwe maiti? That was so bad. Tuache unyama. Tuache ukorofi. Wakenya tupendane. Kama unajua huna kazi yoyote, why should you promise people that you have work that don't exist? Yes, hiyo namba nirudie tena. 0711 211 776. Hiyo ni namba ya bibi wa Njoroge, Mary Wanjiku Ndung'u. And please, mkituma pesa, we will come back to appreciate you. Kwa sababu atanitumia list. Sitasoma kenye umetoa, but nitasoma jina yako. Nitakuja live ingine nisome majina yenu. We always appreciate people when they are live. Wacha ni pin hiyo namba. Watu wanasema ni pin. Already nimeiweka kwa nini? Kwa title ya nini? 0711 0711 211 776 ndio hiyo. Mary Wanjiku Ndung'u. Mary Wanjiku Ndung'u. Comment and pin.
Nimeipin ndio hiyo hapo. Hiyo ni ya nani? Na hii story haiishi. Hiyo story ya Tuko hao watu wa Tuko News, mimi ningetaka sana muende mfuate hiyo story, and if you need any information, I have everything here what I know na nini, na muende mfuate story ya Njoroge kwa sababu yeye ndiye anaweza waambia story yote kabisa kamili, awapatie hiyo majina. But to me, I will be back again because of those people and I will call them. Mimi niko huku, niko na namba zao zote na nitawarecord tu umsikie venye wataongea. Kama mtu anaongea vibaya mtasikia, akiongea vizuri mtasikia. I will come with those records. Na kama wanaona wakijaribu kujifanya wazuri, it's okay, but I will call them. Wakishika simu it's okay, wakikataa it's okay. Ndugu yangu wa Kenya, tafadhali, kama uko na hiyo roho ya unyama, tuache. Let us stand for each other. Let us help one another. God bless you so much. Msisahau kutuma hiyo kitu, mtumie bibi ya Njoroge kwa sababu najua Njoroge mahali yako kwa kitanda saa hii anajiuliza. By the way, mimi hata sikuenda kuona Njoroge because hiyo time huku kukiwa na hiyo Eid, that's the time we delivery driver tunakuwaga very busy kwa sababu ya kupeleka chakula. So mimi sikupata time ya kwenda kuona Njoroge, lakini tuliongea na Njoroge and he was very happy. He was very happy, amechukuliwa na amepelekwa nyumbani, but now he is suffering in bed in Kiambu Hospital. That was so sad. Those goons, tutakuja live tena juu yenu na tutawaibisha na mtajulikana na mtaacha kukonwa Kenya na mko huku na mmoja ni security. Tutume pesa tafadhali, ni I beg you, tutume. Na nimesema mkituma pesa tutakuja na list. I only to appreciate you. Sitasoma hata kama hamtaki nisome majina yote, nitasoma tu majina, sitasema kenye umetoa. Kama ni mimi niseme Peter Njau, sitasema ni Peter Mbugua, sitasema ni pesa ngapi. Hata kama ni 30, hata kama ni 40. Tutumie bibi ya Njoroge kitu because I know you know also you know how it feel. Ukuje huku umetumia hiyo pesa yote, alafu wewe ni uende ugojeke, ulale hospitali, si hata unaweza dhani kwani umelaaniwa. Mungu awaone hawa watu walifanya hivyo. Mungu awaponye Njoroge na Mungu awasaidie, ile pesa mtamtumia imsaidie. God bless you so much. I have to go because I feel hiyo ni kitu inauma. And for those people mwenye amekuja late, hii video nitaiweka kwa YouTube bado, nitaiweka kwa my YouTube. Na don't forget to subscribe to my YouTube channel. My name is Njau wa Qatar on YouTube. Thank you so much guys, and please mjaribu kutag na mwenye ako na namba ya watu wa Tuko waambie waende wakave hiyo story ya Njoroge, because hiyo story inaweza saidia Wakenya wengi wenye wanaenda kukoniwa na hao conmen. Agent kuna, na nilisema mambo ya agent genuine na broker. Hiyo story nimeongea sana, nimeongea, nimeongea na nimeongea na nimeongea. Bye. Nitawaanika, that is very true. Nitawaanika.